Tuko na Samuel, lakini yeye anahusika kwenye digital kwenye timu ya Nairobi United. Atueleze namna ambavyo mipango yao ikoje, lakini nini ambacho anatazamia kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC hapo kesho. Mambo, uko vizuri?
Fresh. Karibuni Nairobi, niko poa.
Mambo yanakwenda.
Yes.
Tuambie dimba hili liko tayari na so far maandalizi yako vizuri kwenye timu yenu?
Yes. Tumetayarisha fahamu kwamba hii ni kama derby kati ya Tanzania na Kenya.
Yeah. Na Kenya.
Kwa hivyo tunawakaribisha Nairobi kutegemea mchezo mzuri. Yes.
Uwanja huu una historia gani kwenye na timu yenu?
Uwanja huu hatuna historia kali hivyo, bali hapa ndio tuliqualify kwenda group nini kwenda Yes.
Group stage.
Not group stage, kabla ya group stage. Second preliminary round, kisha ndo tuka qualify kwenda group stage. Yes.
Kwa hivyo una historia nzuri na nyie.
Yes. Lakini tulidraw, ndo maana nasema sio mzuri vile. Tulidraw alafu away goal rule ikatupeleka nafasi ifuatayo.
Azam FC unaifahamu vipi wewe?
Na marafiki huko, unamfahamu Kado, Kado nawasiliana naye kwenye mtandao.
Ni rafiki yako.
Yes, kwa shughuli za kupiga picha. Yeah, so ni timu nzuri yeah, lakini wategemea mchezo mzuri kwa sababu sisi wote hatuna point hata moja.
Hamjashinda mchezo hata mmoja.
Yes.
Na pengine hilo ndio linapelekea kuona ni namna gani mchezo ambao utakuwa mgumu.
Mchezo wenyewe ni mgumu hasa ukizingatia kwamba hakuna yeyote aliyepata hata pointi moja baada ya michezo miwili. Kwa hivyo hii ndio inaamua kama utapata pointi zingine. Kwa hivyo lazima ushinde hii mechi, alafu next weekend ushinde ndio uwe na pointi 6 kama Wydad na Maniema kwenye jedwali. Yes.
Sawa, tumeambiwa kwamba hapa hivi mashabiki wengi hawaipi support Nairobi United bali wanatoa support kwenye timu ya Azam FC. Kuna sababu yoyote pengine imepelekea hili?
Fahamu kwamba Nai Boys wanavyofahamika ni timu changa, timu iliyoundwa mwaka 2018. Kwa hivyo historia hii wameshiriki kwenye ligi ya daraja la pili kwa misimu miwili. Hayo mengine wameshiriki msimu mmoja. Msimu mmoja. Huu ndio msimu wao wa kwanza kwenye ligi kuu baada ya kupanda daraja. Na ndio wanajaribu kuvutia mashabiki kuja uwanjani, wanajaribu kutafuta mashabiki pia wawe registered, ndio wawe members. Unajua kuna shabiki tu wa mpira alafu kuna member. Member ndiye anayechangia kwenye sera za klabu. Yes.
Sasa ukiachana na Azam ambao mnacheza nao, pengine kwa Tanzania timu gani ambazo wewe unazifahamu, unazifuatilia kwa namna ambavyo zinacheza ama kushiriki ligi tofauti tofauti?
Nitaanza na Singida Black Stars. Ni timu nimeifuatilia kwa sababu mwenzangu David Brian Aswani ndiye video analyst huko na ametoka katika academy niliyokuwa. Kwa hivyo ni timu nayofuatilia, nafahamu pia wao wame qualify group stage kwa mara yao ya kwanza. And wame qualify group stage kwa mara yao ya kwanza na wameshinda mechi zao zote. Kwa hivyo pia kuna Yanga nao na marafiki huko, Bugatti pia anafanya mambo yake. Kuna Simba, kuna Simba. Hayo ndio baadhi ya matimu ninazofuatilia. Yes.
Mpinzani mkubwa kabisa wa Nairobi United ni upi ambaye pengine wako mnarushiana maneno? Kwa Tanzania sisi tunaye Simba na Yanga.
Nilivyokueleza kwamba ni timu changa ndio tunashiriki, hatuna ushindani mkali, lakini ndio tunajaribu kutapatapa tujipate katika nafasi nzuri.
Ndio. Bado haina.
Yeah. Hatuna mpinzani hasa kwenye maana ya neno mpinzani ya sote ni timu zinazoshiriki ligi kuu.
Sasa neno lako sasa kuelekea kwenye mchezo wa kesho kwa mashabiki wa Nairobi ambao watajitokeza pengine kuja kuwapa support.
Yes. Na si waje wahudhurie mechi, itakuwa mechi nzuri, itakuwa derby nilivyosema hapo awali, na wategemee ushindi kwa Nairobi United, maana ndio sisi ndio timu ya nyumbani na ndio tufike nafasi hii. Tumeshinda Timu kubwa tulimpiga Gor Mahia tuka qualify CAF Confederation Cup, tukampiga Etoile ndio tuka qualify kwenye group stage. Kwa hivyo kama wewe ni timu kubwa na unajigamba kwa wewe ni timu kubwa, jihadhari sana. Naomba mashabiki waje uwanjani. Tunajaribu kuwarudisha mashabiki uwanjani. Yes, so hapa ni uwanja huu ulipo ni karibu na mji mkuu CBD, na sio tatizo kwa wengi kufika hapa, maana mechi pia itakuwa Jumapili jioni. Kwa hivyo tunatarajia mashabiki wengi kwa sababu kuna muda, hiyo ni siku ya kurest. Kwa hivyo tunawakaribisha wote mashabiki wa Azam waliosafiri waliotoka jana da, tunawakaribisha pia Nairobi, wajihisi wapo nyumbani.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo, ulimtaja Bugatti, bila shaka unamzungumzia Haji Manara.
Yeah. Yes.
Unamfahamu vipi na ukaribu wenu upoje pengine?
Simfahamu kwa sana, namfuatilia kwenye mitandao.
Oh.
Nilikuwa natumia video zake kwenye timu niliyokuwa kabla ya kuja Nairobi United.
Oh.
Yes. Kwa vile anajigamba na timu anayoipenda.
Yeah.
Nafahamu alitoka Simba, so nilikuwa natumia video zake akiwa Simba bado.
Oh.
Yes, sasa amekuja Yanga.
Ahmed Ally, Ally Kamwe pia unawasikia au wasemaji wa timu hizi?
Nasikia Ahmed Ally, Ahmed Ally ni wa Simba nafahamu, alafu wa Yanga nimesahau jina yeah, lakini wa Singida nafahamu ni mwanamke, lakini ama ni Tabora, Tabora ndio mwanamke, lakini Singida sijamsikia sana.
Na wa Singida? Yeah.
Yes.
Shukrani sana bwana. Tukutane kesho.
Yes, mtegemee mchezo mzuri. Tunawakaribisha tena kesho, jinsi mpo nyumbani.
Asante.
Bye.